Kenya imetoa wito kwa Rais William Samoei Ruto kutenga shilingi milioni 300 kutoka kwa mfuko wa Hustler kila mwaka kwa ajili ya vijana pamoja na watu wazima ambao ni viziwi ili waweze kujihusisha na ujuzi wa ujasiriamali na maendeleo ya kitaaluma. Viongozi wakiongozwa na mwenyekiti wa Jumuiya ya Viziwi wa Kiislamu Kenya Abdi Abdille pia wamelitaka Baraza la Kitaifa la Watu wenye Ulemavu kutenga shilingi milioni 200 kwa mwaka kwa watu viziwi kwa ajili ya miradi ya biashara yao.
So we have a lot of challenges as deaf people which we face. And so we are talking to the government. We would like the government to help us to address these challenges. Also, so that we can even get the deaf people being trained in different colleges and getting jobs. We are now requesting the President Ruto and his deputy. Yes, we have seen that you have appointed cabinet secretaries, but we've seen there is no person with disability. So if it is possible, if we will miss the PS, the CAS as deaf people, now where will we go? Who will represent us?
Tumekuja ku flag off walk ambayo ni wale watu wanaishi na ulemavu wa kutosikia ama kuzungumza. Ni wiki yao ambayo inatambulikana kuanzia tarehe 23 mpaka leo, ambayo nafikiri ndio kilele. Nationally ama internationally ni siku ambayo tuna recognize hawa the deaf, na tunasema they are part of our society. Sisi kama county government tumekumbatia PWD ambao hawa ni miongoni wa wale watu ambao tunasema tunatembea nao, tuna mikakati kama serikali ya kaunti ambayo tumeifanya.
Hivi alafu hao watakunja.